Katika ulimwengu wa sasa watu wengi wamekuwa wakipendelea vitu halisia au unaweza kusema natural. Hivyo watu wengi wamekuwa wakipendelea kutumia juisi za matunda halisia kulinganisha na juisi za makopo zinazouzwa madukani ambazo zinatengenezwa viwandani na kuwekwa kemikali mbalimbali ili kuzuia zisiharibike, ambazo sio nzuri sana kwa afya ya mwanadamu. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ambapo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kufanya biashara hii ya juisi ya matunda kutegemea au kulingana na mtaji ulionao, iwe ni mtaji mdogo au mkubwa. Karibu sana. Kama ni mgeni, usisahau kubonyeza subscribe chini ya video hii, usisahau kulike kama utapenda video hii, na pia usisahau kushare ili wengine nao wajifunze kutokana na video hii. Karibuni sana. Kama ilivyo kwa biashara yoyote ile, biashara hii inahitaji mtaji ili uweze kuianza. Na yapo mambo ya muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza biashara hii, ambayo ni namba moja, inabidi uelewe kwamba biashara hii unahitaji kuifanya kwa mfumo gani. Aidha kwa mfumo wa kuseto sehemu moja kwamba uwe na eneo la biashara, eneo maalum la biashara, au kama utatembeza juisi zako maofisini, masokoni na sehemu mbalimbali. Na pia kabla ya kuanza biashara hii inabidi ufanye makadirio ya gharama ya vitu ambavyo unategemea kuvinunua kwa ajili ya kuanzia biashara yako. Hivyo vitu hivi viwili ndio vitu muhimu ambavyo vita determine au tunaweza kusema kwamba vitaonyesha ni kiasi gani cha mtaji unachohitaji kwa ajili ya kuanza biashara hii. Na mahitaji muhimu kwa ajili ya biashara hii ya juisi ni kama blender, glass za kuwekea juisi. Glasi hizi unaweza kutumia glasi za kupasuka, au unaweza kutumia glasi zile ambazo ni unatumia mara moja kisha unatupa, glasi za take away. Kuna mifumo miwili ambayo unaweza kufanya biashara hii, ambapo mfumo wa kwanza ni katika small scale na mfumo wa pili ni katika large scale, ambapo tuna small scale unaweza kusema ni ujasiriamali, na kwa large scale unaweza kusema ni kwamba biashara yako inakuwa kubwa kidogo. Inabidi ufuate taratibu zilizowekwa na sheria zilizowekwa katika eneo husika unalofanyia biashara. Kama utafanya kwa stage ya ujasiriamali inabidi upate kitambulisho, na kama utaifanya kwa stage ambayo ni kubwa zaidi itabidi upate leseni ya kufanyia biashara hiyo kulingana na eneo ambalo utafanyia. Na hapa tuongelee katika small scale au katika ujasiriamali, ambapo hapa utakuwa na mtaji mdogo. Mahitaji muhimu ambayo utatakiwa kuwa nayo, unatakiwa na blender, ambapo blender zinauzwa kuanzia 90,000 kwenye maduka ya vyombo. Utatakiwa uwe na ndoo kwa ajili ya kuchujia juisi zako, kuhifadhia juisi. Inabidi uwe na glasses za take away, inabidi uwe na tissue na vitu vingine ambavyo utafanya uchunguzi kwa ajili ya kuvipata vitu hivyo. Mfumo wa pili wa biashara hii ni kwa wale wenye mtaji mkubwa. Hapa kwenye mtaji mkubwa tunaongelea kwamba una eneo maalum la biashara, umefungua juice point yako, inabidi uwe na fridge, inabidi uwe na blender, inabidi uwe na juice dispenser kwa ajili ya kuhifadhia juisi, inabidi uwe na tissue, uwe na glasses, uwe na viti. Hivyo na mahitaji muhimu kwa ajili ya biashara. Na endapo utafanya biashara hii katika mfumo ninaoongelea huu, itabidi ujitafutie leseni ya kufanya biashara hiyo kulingana na eneo unalolifanyia ili kuepuka usumbufu. Baada ya yote haya, mambo muhimu kabisa ya kuzingatia katika biashara hii ni usafi, ambapo usafi katika eneo lako la biashara au usafi Wa huduma unaoitoa wakati unahudumia wateja wako, ndivyo utakavyopata wateja wengi, kwa sababu kitu unachotengeneza ni kitu fresh. Hivyo unahitaji uaminifu, ambao uaminifu huo unatakiwa ujenge kwa customers wako ili waendelee kununua bidhaa yako. Na pia kitu cha muhimu cha kuzingatia, inabidi uitangaze biashara yako, hususan kwa wale ambao watakuwa na maeneo maalum kwa ajili ya biashara hii. Ni vizuri ukafungua professional account yako ya Instagram au Facebook au WhatsApp groups, ukawa unaelekeza eneo husika unalofanyia biashara yako. Na pia unaweza ukatangaza biashara yako kwa njia mbalimbali. Kwa wale wanaofanya katika small scale, unaweza ukatangaza biashara yako katika migahawa tofauti ambayo upo jirani nayo au katika maeneo mbalimbali yanayotoa huduma kwa watu. Hayo ndo mambo muhimu katika biashara hii. Na kuna faida nyingi sana katika juisi fresh, ambapo hizi ni miongoni mwa hizo faida. Mojawapo ni kuimarisha kinga au tiba mwili. Ina juisi fresh juice inasaidia kung'arisha ngozi, inapunguza uzito, kuna juisi za kupunguza uzito, inakuepusha kuongeza sukari isiyo na faida katika mwili. Pia inasafisha figo. Kuna juisi za aina mbalimbali. Kwa hiyo ubunifu ni kitu muhimu sana katika biashara hii, itakusaidia udumu kwa muda mrefu katika biashara hii. Wapendwa, hayo ndo yote nilionayo kwa siku ya leo. Kama una lolote lile la ziada unaweza kuweka katika comment, usisite. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana kuangalia video zangu nyingine katika chaneli hii, na usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Thank you so much. Nawapenda sana viewers wangu, karibuni.